Kwa kweli sina cha kumlaumu yoyote, aidha kocha na hata Simba kwa ujumla, sina cha kuwalaumu kwa sababu moja kwa moja tumeridhishwa na mchezo wa leo kwa namna ulivyochezwa.
Mm. Mm. Eh.
Simba amecheza kwa hali ya kujituma, lakini mpinzani wao naweza nikasema kwamba alijituma zaidi kwa sababu alifanikiwa kupata magoli mawili ya mapema ambayo goli la kwanza lilikuwa kwenye dakika za mwanzo, lakini goli la pili halikuchukua muda kupatikana.
Eh. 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 Eh.
Basi nadhani hicho kilisababisha Simba kwa haraka sana walichanganikiwa.
Eh.
Baada ya hapo wakaamua kurecover, wakaendelea kuzuia, wakacheza kwa mashambulizi, lakini yote kwa yote mambo ameshindikana, Simba imefungwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa leo naweza nikasema kwamba hakuna ambaye kwamba tunaweza tukasema tumlaumu, isipokuwa
Mm. Mm.
ni mchezo ndo umeamua kuwa hivyo. Nikasema kwamba kocha leo amepanga kikosi vizuri sana, wala kikosi hakikuwa na shida kwa namna ambavyo mwalimu aliingia na mfumo mzuri.
Mm.
Kikosi hakikuwa na tatizo lolote, kwa sababu tuliopigia watu ambao tulizungumza kuanzia mwanzoni magemu yaliyopita kuhusu mastraika kuwaweka nje, lakini leo tunaona kwamba mwalimu alianza na mfumo ambao alimchezesha Suleiman Mwalimu ambaye ni mshambuliaji mzuri, lakini sasa kwa namna ambavyo mechi iliendelea ilionekana wale wa jamaa kucheza vizuri zaidi kiasi ambacho hata mwalimu bado alishindwa kufanya chochote.
Eh. Eh.
Lakini kipindi cha pili tumeona kwamba mastraika wawili wote wamecheza, alitoka mwalimu akaingia Soa, baadaye akaingia Mukwala, lakini bado mambo yamekuwa magumu.
Eh. Eh. Eh.
Isitoshe na Kante alivyokuja kupewa kadi nyekundu kwa ajili ya timu, basi nadhani mambo yalizidi kuharibika hapo.
Kwa hiyo Simba hatoboi robo fainali.
Hatuwezi kuzungumza hivyo kwa haraka haraka kwa sababu michezo bado imebakia.
Mm. Eh.
Michezo mitatu, michezo miwili imechezwa, lakini bado michezo minne. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Simba hatoboi kwa sababu michezo ya mbeleni bado ipo wazi.
Eh. Haya bwana.